Sasa mimi ningeomba nizungumze na wewe.
Sawa.
Jana ulileta kipimo kingine
Eh,
na vilikuwa vitatu.
pita.
Leo ukaleta vipimo vingine ambao ni vinne na vyote nimevipeleka YouTube. Tulipima saa 6, tukapima tena leo. Na ukichunguza, nayo ni hodari wa kuchunguza kwenye YouTube, utaona vipimo vyote vina kasoro vya kutoa majibu ambayo yako sawa. Umepata vitu viwili. Kitu cha kwanza, umepata kuona tofauti ya vipimo ambao utakuwa umejua nikipima hichi majibu yanatoka hichi, nikipima hichi yanatoka hivi. Sasa wewe utasaini uko upande gani? Isipokuwa mimi kama ninayefanya kazi ya kupambana na hii hali iondoke ili ubaki kuwa salama, kesho Mungu akipenda nimekusudia kufundisha na kueleza jinsi gani mtu atumie ili changamoto iweze kuondoka. Lakini kama utakuwa bado uko Dar es Salaam, nitakuwa na kuhitaji ili kitu isitokee tena, lakini baada ya wiki tatu au mbili. Tatu au mbili. Nitaeleza kwa sababu gani inakuwa hivyo. Lakini kabla ya kunisikiliza, yani baada ya kunisikiliza kesho. Ukifuata utaratibu wa kesho na basi tu wewe uwezo unao. Hivi vipimo ungekuwa unanunua kama 6 hivi. Kwa mfano tumepima saa 6, sasa tumepima saa 11, ungepima tena saa 2 usiku. Kwa sababu damu inavyoendelea kupoa ndio inavyozidi kutoa majibu. Kwa hiyo mimi naomba unisikilize kesho, lakini ahadi yetu ni ile ile ya miezi mitatu.
Miezi mitatu nafikiri itakuwa Jumapili hii inayokuja.
Basi tukutane.
Jumapili hii ya kesho kutwa.
Kama utakuwa hujabana na uheshimiwa, tukutane.
Ah, nipo tu, hamna tatizo.
Na saizi saa 11 na dakika 38.
Saa 68.
Kama unaweza ukapumzika dakika zingine 15, tutapata majibu mengine ya kipimo kimoja.
Sawa,
Sasa vingekuwa viwili tungepata sehemu zote ili utoke umeridhika na umeona damu yako inatoa majibu gani. Dakika 15 tu.
hamna tatizo.
Basi mimi napeleka YouTube dakika 15, nitakuita tupime tena. Sasa hizi tuna dakika 38. Kwa tuhesabu kutoka 39 mpaka dakika 15. Alafu je tupime.